Wakati narudi njiani nikakutana na yule binti.
Okay. Yule binti ambao alikuwa akikusumbua.
Yule binti toka siku hiyo tulivyoachana naye pale alipokuja kwa nyumbani pale sikumuona. Sasa siku hiyo nimeenda center nilikuwa nimekutana naye.
Okay.
Mimi natoka hapo, nikamwambia natoka center hapo. Akaniambia poa basi nikusindikize. Akawa amenisindikiza mpaka maeneo ya nyumbani. Lakini tulivyokaribia maeneo ya nyumbani pale alinivuta shati. Akawa amenivuta kwa nyuma akaniambia bana nenda utanikuta hapa na kusubiria uje tuongee.
Alikuvusha shati lako wewe. Okay.
Nilikuwa nimeenda mpaka pale nyumbani, nimepeleka vitu. Nikarudi. Kipindi narudi sikumkuta.
Haukumkuta.
Sikumkuta. Kipindi narudi sikumkuta, lakini nilikuta kitambaa cheupe pale chini kina damdamu.
Kitambaa kina damu.
Kitambaa kile kina damdamu pale chini.
Damu ya kawaida hii
Yani kama vile yani damu, yani damu.
damu.
Damu kama damu nikakuta kwenye kitambaa pale cheupe.
Okay.
Alafu kile kitambaa kilikuwa kimefungwa.
Kimefungwa.
Kinafundwa.
Okay.
Na alipokuwa amesimama pale pale yule binti, sasa nilikiangalia. Sababu ilikuwa yani ilikuwa nyumbani njiani.
Okay.
Nilikiangalia na nilipomwacha yule binti pale, nilikifungua kile kitambaa. Nikakutana yani na vitu ambavyo sikuvielewa.
Vitu kama vipi?
Sababu nilikutana na mafundo meusi.
Mafundo meusi
Nilikutana na mafundo yamefungwa meusi yako matano.
yako matano.
Yako matano.
Okay.
Nilivyoangalia sasa sikuyachukulia sana vile sababu niliona labda kuna mtu aliweza kuwa amedondosha au kuna nini, nikaachana nayo, nikawa nimerudi nyumbani.
Okay. Okay.
Katika kurudi nyumbani nikawa nasikia ile sauti, yani kuna sauti inafanyeje inaniita.
Sauti inakuita.
Kuna sauti inaniita. Nikawa naangaza angaza lakini sikuona mtu yoyote.
Okay. Okay.
Sikuona mtu yoyote ananiita. Baadaye nikawa nimerudi nyumbani, nikawa nimelala. Katika kulala sikiona kumbuka niliamka saa 7 usiku.
Saa 7 usiku.
Ilikuwa saa 7 usiku niliamka.
Okay.
Katika kuamka yani nikajikuta natoka ndani ya chumba changu. Umeona na natembea tu pale nyumbani, nikawa sana naelekea maeneo ya kule center. Ilikuwa usiku.
Okay.
Yaani nimefika maeneo ya kule center, yani naelekea sasa, yani naiona center hapo na hapo, yani nimeshafika tuseme pale center pale.
Okay.
Kwa mbele nikakutana na huyo binti.
Yule yule binti.
Nikakutana na huyo binti.
Ndio.
Akaniambia umekuja twende huku. Akanishika mkono. Katika kunishika mkono pale nijikuta nimetokea sehemu yani ya watu wengi, kwa kuna watu wengi sana.
Sehemu ya watu wengi.
Yani sehemu ya watu wengi sana.
Hiyo sehemu ilikuwaje?
Yani hiyo sehemu sio ile ya mwanzo niliyokuwa nimeenda, niliyopelekwa ya mwanzo.
Ndio. Okay.
Yani kutana sehemu yani ya watu wengi yani. Yani huku nimetoka usiku lakini kule nilipofika nikakuta ni mchana.
Okay.
Nikawa nimeuza.
Yaani umetoka kwako kule ulipokuwa unakaa kwa mchungaji usiku. Umeenda huku center ukakuta ni mchana.
Nilivyokutana na binti akaniambia twende huku, akanishika mkono.
Ndio. Okay.
Alivyonishika mkono nikajikuta nimetokea yani kwenye watu wengi.
Okay.
Yani watu wengi. Yani kule ndiko toka ilikuwa ni usiku, lakini nilipofika pale ni mchana.
Okay. Okay.
Nikamuuliza wapi huko, akaniambia huku ndo nyumbani.
Okay.
Umeona? Huku ndo nyumbani. Na hapa huku ndo kwetu. Nikamwambia kwenu si ni kule, huku sio kwenu.
Okay.
Akaniambia huku ndo kwetu, wewe tulia utaona. Akawa amenichukua. Tukawa tumeingia kwenye chumba kimoja hivi. Tulikuta chumba ni kidogo tu. Juu kina manyasi.
Okay.
Tukawa tumeingia mle. Kufika kwenye kile chumba nikakutana na bibi.
Ukakutana bibi.
Nikakutana na bibi. Nikamuuliza huyu ni bibi yangu?
Okay.
Akasema ndio yeye. Sasa nikamwambia si ameshakufa na huko anafuata nini tena?
Okay.
Akasema bana bibi yako akufa.
Okay.
Bibi yako akufa, bibi yako yupo huku. Na wewe unatakiwa ubaki huku.
Ubaki kule aliko bibi yako.
Huko ulikoenda, huko ulikoenda hutakiwi kwenda.
Okay.
Huku ndo, yani huku ndo sehemu yako, yani huko ulikoenda huko sio sehemu yako, huku ndo sehemu. Nikamwambia hapana. Mimi huku mbona nimeshatoka.
Okay.
Huko mimi nimeshatoka, nataka nirudi kule ndiko kuweko sababu mimi nataka nimjue Mungu.
Okay.
Umeona? Sasa nataka nimjue Mungu. Ushirikina mimi sifanyeje? Ushirikina mimi siutaki.
Okay.
Akaniambia huku utabaki.
Na huku ndo kwako.
Okay.
Kule sio kwako.
Ndio.
Sasa nilikuwa nimeendelea kukaa pale na sababu bibi alikuwa hawezi kuongea kitu chochote, alikuwa ananiangalia tu. Alikuwa ananiangalia tu. Baadaye ilikuja nyoka ya vichwa vitatu.
Nyoka ya vichwa vitatu.
Ilikuja nyoka ya vichwa vitatu, nyoka mkubwa sana.
Okay.
Yaani nyoka huyo nyoka mdomo wake unaweza kumeza watu wawili.
Mdomo wake mmoja.
Mdomo wake mmoja.
Okay.
Nyoka wa vichwa vitatu, nyoka mkubwa sana.
Okay.
Alikuja nyuma yangu.
Nyuma yako wewe.
Ile kushtuka na geuka nakutana naye.
Okay.
Nilivyokutana naye pale pale tu, yani nimegeuka nyuma nimekutana naye. Tulivyoangaliana akabadilika, akatokea mama yake na yule binti.
Alibadilika yule nyoka.
Akatokea mama yake na yule binti.
Okay.
Akaniambia, kijana, umetusumbua sana. Mpaka leo umeingia kwenye mtego wetu, sababu wewe ni wa kwetu. Bibi yako alikuwa ameshafanyaje? Ashatukabidhi.
Okay.
Wewe ni wa kwetu. Tumekutafuta sana kwa muda mrefu.
Okay.
Na tumekupata tena sababu ulitutoroka mara ya kwanza.
Okay.
Na ukiendelea kubaki kule, wewe ni moto huko, si unatuunguza.
Okay.
Nikamwambia hapana, mimi nataka nirudi nyumbani. Huku mimi nimeshatoka na huku sipahitaji tena.
Okay.
Akaniambia bana, wewe umekula kiapo. Yaani ulikuwa umeshakula kiapo na ukasema utabaki na sisi.
Okay.
Kwa hiyo wewe ni wa kwetu na wewe tunakuchukua.
Wanakuchukua wewe sasa, wakurudisha kule kwao.
Uwezi kurudi kule ulikotoka. Yaani wewe tumeshakuchukua na yani tumeshakuchukua. Wewe ni wa kwetu, utabaki huku.
Okay.
Sasa mimi yani
Okay.
tulivyokuwa pale wamenichukua. Yule mama alokuja katika umbile la nyoka, mamake na yule binti, alipiga kelele kama mara sita.
Okay. Mara sita.
Akisema tunamwachia, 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 tunamwachia. Alivyomaliza kusema vile, nijikuta nimetokezea chumbani kwangu.
Chumbani kwako wewe.
Chumbani kwangu.
Okay.
Ndivyo nimetokezea chumbani kwangu sababu kipindi natoka niliacha mlango wazi.
Mlango ulikuwa wazi.
Na ule muda nimetoka pale, sababu pale nilitoka usiku. Nijikuta nimerudi kwenye mida ya asubuhi hivi.
Okay.
Baada ya kuwa nimetokezea chumbani, nimkuta mama anafanya maombi.
Ndio.
Aliniuliza ulikuwa wapi? Nikamwambia yule binti alikuwa amekuja kunichukua. Alikuwa amekuja alinichukua hapa. Aliniita. Yaani aliniita kichawi. Kwa hiyo nikajikuta nimetoka nyumbani. Nilikuwa nimetoka nje.
Okay.
Baada ya kutoka nje nikutana naye alinichukua.
Ulikutana naye.
Alikuwa amenipeleka Gambush.
Okay.
Sasa kipindi tuko kule, baada ya muda kidogo mamake na yule binti alipiga kelele. Sababu mamake na yule binti alikuja kwenye umbile la nyoka.
Alipiga kelele. Alikuja kwa umbile la nyoka.
Alikuja kwenye umbile la nyoka akawa amepiga kelele.
Okay.
Baada ya kupiga kelele akasema tunamwachia, alipiga kelele tunamwachia mara sita.
Okay.
Baada hapo ndo nimejikuta nimetokezea kwenye chumba changu, ndo nimekukuta unafanya maombi.
Ndio.
Mama akaniambia, mama wa kiroho sasa wewe ulikuwa unakaa naye pale nyumbani alionichukua kuja kukaa na mimi.
Okay.
Akaniambia kuwa makini sana sababu watu sio watu wazuri, wanataka kupoteze.
Ndio.
Nimwambia sawa, nitakuwa makini sasa hivi.
Okay.
Imekaa kama siku tatu hivi. Akawa ameniita.
Akawa amekuita.
Akaniambia kuna mtu anataka kijana wa kazi pale kwake.
Okay.
Nikamwambia ni sehemu gani? Akaniambia ni sehemu ya Bariadi.
Okay.
Nikasema basi sawa. Tumekaa kama wiki moja hivi.
Okay.
Akaniambia bana, hiyo wiki inayokuja nataka ujiandae, nataka nikupeleke hapo. Kusini nikikutoa hapa nikakupeleka mbali kidogo, wanaweza wasikufuatilie sana.
Okay.
Akaniambia sababu bibi yako inaonekana alikuwa ameshakuweka kabisa mkoo. Nataka nikutoe hii sehemu, nikuweke sehemu nyingine kusudi wasikufuatilie sana.
Nyingine. Okay.
Wanaweza kukupoteza, nataka kukupoteze.
Okay.
Nikasema basi sawa. Na kweli mama alifanya mipango yote, akawa amenitoa pale nyumbani.
Pale nyumbani akanipeleka hicho kijiji, alinipeleka Bariadi.
Okay.
Akawa amenipeleka. Nilivyofika tukafika mpaka pale, tukafika mpaka kwenye ule mji pale, tulikuwa tumefika, wakatupokea, tukakaa.
Okay.
Baada ya muda sasa ndo akamwambia na kijana mbona anatakiwa afanye kazi. Ni hapa kijana wangu, huyu ni kijana wangu na namuamini.
Okay.
Basi sawa, ule mji alinipokea. Lakini nilikuwa nimepelekwa pale. Nilikuwa nimepelekwa pale kufanya kazi. Nilikuwa nimepelekwa kwenda kuchunga ng'ombe. Sababu kuna ule mji ule mji ulikuwa kidogo unaonekana unajiweza.
Chunga ng'ombe. Okay.
Ya ule mji ulikuwa unajiweza ehe.
Ndio.
Na kweli fika pale kweli walinipokea wakanikubali. Baada ya hapo mama akasema sasa mimi narudi nyumbani, tutakuwa tunawasiliana.
Okay.
Nikamwambia basi sawa. Mama akawa ameniacha, akawa ameondoka. Sababu pale kwa ule mji alikuwa anachunga hizo ng'ombe. Huyo kijana hapo ambaye alikuwa anachunga hizo ng'ombe, alikuwa mchunga ng'ombe wa mwanzoni, alikuwa amepata msiba.
Alikuwa mpata msiba.
Alikuwa amepata msiba.
Okay.
Sasa kondo alikuwa anataka atoke aende kwao. Kondo akawa amenitafuta mimi nikute na chunga zile ng'ombe pale.
Okay.
Baada huyo kijana kabla ya kuondoka, kwanza tulikuwa tunaendelea kwenye malisho ya ng'ombe. Tuendelee kama siku tatu, akawa amenionyesha sehemu za karibu, na kwa ule mji kulikuwa kuna watu wengi tu.
Okay. Okay.
Kwenye ule mji. Sababu ule mji ulikuwepo, yani ule mji ulikuwa uko vizuri, lakini ule mji kuna watoto, kulikuwa kuna mabinti, kulikuwa kuna wamama.
Okay.
Sasa kuona wale watoto waliokuwa pale kwenye ule mji wakawa wanafanyaje? Wananisaidia saidia kunionyesha kwenye sehemu zingine za malisho ya ng'ombe.
Okay.
Na kweli hivyo sasa alivyotoka kijana, alivyoondoka, mimi ndo nilikuwa nawapeleka ng'ombe naenda kuwachunga.
Uko unaenda kuwachunga ng'ombe.
Nilikuwa naenda kuwachunga ng'ombe, lakini sasa wale ng'ombe cha ajabu zaidi wale ng'ombe, kwa sababu kwa kuna ng'ombe, kwa kuna kondoo, kwa kuna mbuzi.
Okay.
Au ng'ombe walikuwa na rangi tatu tu.
Walikuwa na rangi tatu.
Ng'ombe walikuwepo kama ng'ombe 20.
Rangi gani hizo?
Au ng'ombe walikuwa na rangi ilikuwepo nyekundu, ilikuwepo nyeusi, ilikuwepo na nyeupe.
Okay.
Na kondoo zilikuwepo kama 10.
Okay. Kondoo kama 10.
Kondoo zilikuwepo kama 10.
Okay.
Kondoo lakini zile zote kondoo yalikuwepo yote ni madume.
Yalikuwepo yote ni madume.
Zilikuwepo zote ni madume, zina rangi kama nyekundu nyekundu hivi.
Okay.
Yaani zote yalikuwepo ni madume. Na mbuzi sasa zenyewe mbuzi zilikuwa zimechanganyikana. Kwa kuna mbuzi kwa zina rangi nyingi nyingi tofauti na hizo zote zingine, kondoo na ng'ombe.
Okay.
Sasa sawa, mimi nikasa kuna wale ng'ombe alikuwepo ng'ombe mmoja, na wale ng'ombe walikuwa na mapembe marefu sana.
Okay.
Wale ng'ombe walikuwa na mapembe marefu sana. Katika wale ng'ombe alikuwepo ng'ombe mmoja mkubwa sana.
Ng'ombe mkubwa sana.
Ng'ombe alikuwa mkubwa sana, alikuwa ni dume.
Okay.
Ile ng'ombe alikuwa ana kakamba fulani kama jani kekundu mguuni, ulikuwepo mguu wa kushoto.
Alikuwa na kamba mguu wa kushoto.
Alikuwa na kakamba mguu wa kushoto.
Hiyo kamba ilikuwaje?
Yaani kakamba kalikuwa ni kama jani ile mbamba.
Kama jani.
Yaani kwa kembamba sana ehe.
Okay.
Sawa, mimi nikaangalia vile vile. Nikawa naendelea kuchunga. Sasa siku moja tuko tunachunga na wale ng'ombe walikuwa wanywa maji.
Hawanywi maji.
Wale ng'ombe walikuwa yani sababu wale na pale kipindi wananikabidhi wananiambia kabisa ng'ombe ukiwa unatoka kuwachunga huwa unawaleta nyumbani, sababu kule ng'ombe ikichungwa lazima itachungwa bali inapelekwa kwenda kunywa maji kisimani.
Okay.
Sasa wale ng'ombe walikuwa wanywa maji.
Hawanywi maji.
Na wale ng'ombe walikuwa ni wasafi. Yaani walikuwa ni ng'ombe wa kidesign yake pale nilipokuwa nimepelekwa, yani lile eneo pale kwa ng'ombe wa tofauti sana.
Ndio.
Na wale ng'ombe walikuwa wajichanganya na ng'ombe wengine.
Okay.
Yaani walikuwa wanakaa wenyewe kama wenyewe, walikuwa wajichanganya na ng'ombe wengine kabisa yani.
Okay.
Basi hivyo hivyo mimi nilikuwa nawachunga. Na wale ng'ombe nilikuwa nikiwatoa machungoni kule, sababu walikuwa wanywa maji, nilikuwa nishaambiwa wanywa maji, nikiwatoa nikiwapeleka pale nyumbani. Na wale ng'ombe zizi lao lilikuwa so eti hizi mazizi kama ya kawaida mengine haya.
Okay.
Unakutana mazizi yana miti. Wale walikuwa wamejengewa nyumba moja kubwa sana.
Ndio. Hey, ng'ombe wamejengewa nyumba kama wanaoishi binadamu.
Walikuwa wamejengewa lenyewe ilikuwa kama vile tuseme lioli yani. Yaani ni kubwa, yani ni zizi fulani kubwa sana. Na lile zizi ilikuwa limejengwa lina bati.
Lakini limejengwa kwa matofali. Ndio.
Sasa na wale ng'ombe sio kama walikuwa kizungu, walikuwa ni wa kienyeji hao.
Okay.
Walikuwa ni wa kawaida. Sasa ndio hivyo, nikiwa nikiwapeleka nyumbani. Sasa kwenye ile zizi mle mimi nilikuwa siingii.
Ulikuwa uingii.
Nilikuwa siingii na ndio nilikuwa mchungaji wa ng'ombe pale nyumbani.
Okay.
Lakini ndio zizi nilikuwa sifanikiwi.
Kuingia.
Sababu hao ng'ombe nilipewa masaa ya kuwaleta pale nyumbani. Nilikuwa siwaleti jioni. Nilikuwa nawaleta saa 8.
Saa 8 ya saa 8 mchana.
Saa 8 mchana. Saa 8 mchana nilikuwa nimeshaambiwa, nilipewa hadi saa nikawa naenda na muda.
Okay.
Kwa hiyo nikiwatoa pale nyumbani, nawatoa saa 1, nawapeleka saa 8 nawarudisha, na nikiwapeleka saa 8 wale ng'ombe mpaka kesho.
Okay.
Nikishawaleta siwatoi tena mpaka kesho.
Okay.
Sasa wale wabibi walikuwepo pale, wale wabibi watatu kwenye ule palikuwa pale nyumbani kwa wanakaa pale, niliwakuta pale kwenye ule mji. Wao ndio walikuwa wanawapa ng'ombe maji. Wanaona tu nikiwaleta ng'ombe nikaingiza ndani, sababu kwa kama nikataza nisiwape maji. Wenyewe ndio wanachukua ndoo ya maji wanaingia nao mpaka mle zizini.
Okay. Okay.
Wanafika wanawapa maji.
Okay.
Sasa hivi hivyo tulikuwa tumekaa. Sasa kuna siku moja nilikuwa nimeenda nilikuwa ninawachunga ng'ombe, nilikuwa nawachunga.
Okay.
Sasa nilipokuwa nawachunga kulikuwa kama vile pori, yani kuna pori, mamiti mingi na vichaka vichaka.
Okay.
Sasa tulikuwa tunawachunga wale ng'ombe. Nilimwona ng'ombe mmoja anatoka mbio, anakimbia.
Alikuwa anatoka mbio anakimbia.
Anakimbia sababu sasa ng'ombe mimi nilimshangaa, sababu ng'ombe wakiwa ni wengi kukimbia na kuwa kidogo ni vigumu, wanakuwa wengi.
Okay.
Lakini ng'ombe alikuwa wengi, lakini shangaa ng'ombe anatoka mbio anakimbia. Na anaanza kumfukuza ng'ombe nimrudishe.
Okay.
Ng'ombe alikimbia sana kwa kasi. Alikimbia sana kwa kasi na akazidi kuingia mbele zaidi.
Akielekea wapi?
Akaelekea kwenye yale mamiti sakale kamsitu kalikuwa pale.
Alikimbia akielekea kwenye lile pori.
Alikimbia. Sasa huyo ng'ombe alikimbia, nilikuwa namfukuzia kusudi nimrudishe pale.
Okay.
Na huyo ng'ombe aliokuwa anakimbia ni yule ng'ombe mkubwa sasa ambaye alikuwa na kakamba mguuni kekundu.
Okay.
Amekimbia kafika hadi katikati sasa ya kile kichaka, yale mamiti, ile polipoli pale.
Okay.
Kulikuwa kuna mti mmoja mkubwa sana, na ule mti pale ilipokuwepo palikuwa hata jani alidondoki.
Mti mmoja mkubwa sana.
Kwa kuna mti mmoja mkubwa sana.
Ulikuwa ni mti gani huo?
Huo mti ulikuwa ni wa mbuyu.
Wa mbuyu.
Mti ulikuwa ni wa mbuyu.
Okay.
Yaani hata jani lilikuwa lidondoki pale chini. Palikuwa ni pasafi sana.
Okay.
Ng'ombe alifika kafika paka kwenye ule mti. Alipofika kwenye ule mti alipotelea pale. Sikuweza kumuona.
Alipotelea pale pale.
Sikuweza kumuona, alipotelea pale.
Mm.
Sasa alipopotelea pale, kufika hadi pale, kwanza nilishtuka.
Ndio.
Nilishtuka. Na nikasema leo akimbia kule, nimekutana nayo huku tena. Ng'ombe alipotelea pale. Alipopotelea pale, ilikuwa ni mida nimeenda kuwachunga, kipindi nimeenda kuwachunga, ilikuwa bado muda wa kuwarudisha nyumbani.
Okay.
Sasa alipopotelea pale, nijaribu kuangaza angaza pembeni, sikuweza kumuona.
Okay.
Sasa nikabidi nirudi. Katika kile kitendo cha kurudi kwa wale wengine, yule ng'ombe nilimkuta yuko pale.
Okay.
Kati nilikuwa nimemkimbiza na alipotelea kwenye ule mti pale.
Okay.
Lakini kipindi sasa nimerudi kwa wale wengine, nilikutana nao pale. Nikakutana nao pale. Nikakutana naye pale ameshafika pale. Sasa nilishangaa sana. Nilishangaa. Nikasema ng'ombe si nilimwacha kule.
Okay.
Basi ilipofika mida ya kuwarudisha nyumbani, nilimrudisha, na nilipofika nilimwambia bibi wa pale, nikamuelezea ilivyokuwa, akaniambia ni kawaida.
Okay.
Akaniambia ni kawaida na uone kitu cha kawaida sana.
Okay.
Nikamwambia basi sawa, sababu pale nilipokuwa nimekaa, tulikuwa tunakaa wavulana wawili, lakini wavulana mimi kidogo nilikuwa na wazidi sababu walikuwa ni wadogo bado.
Okay.
Tulikuwa tuna kachumba pale, nilikuwa nimeingia ndani kulala. Hivyo toka sasa kuwapeleka ile saa 8 nilikuwa nimeingia ndani kupumzika kidogo.
Mm.
Nilikuwa nimeingia kupumzika. Baada ya hapo nikaendelea kukaa hivyo hivyo, kwa hivyo hivyo nilikuwa naenda kuwachunga. Lakini wale ng'ombe walikuwa ni wa ajabu sana. Hasa siku moja walikuwa ajabu sana wale ng'ombe.
Walikuwa ng'ombe wa ajabu. Ndio.
Hasa kuna siku tulikuwa tumelala pale nyumbani.
Nilisikia anakuja kunguru mweusi. Yaani kunguru, nilisikia sauti ya kunguru, kunguru, kunguru kama kunguru.
Kunguru
Kunguru. Nilisikia anapiga kelele pale nyumbani.
anapiga kelele nyumbani nje.
Anapiga pale, analia pale nje.
Okay.
Nilitoka nikachungulia.
Ndio.
Asa yule kunguru, yani alikuwa analilia katikati ya uwanja pale nyumbani. Sababu pale kwenye ule mji ulikuwa ni mji kidogo unajiweza.
Okay.
Mtu anapiga kelele pale katikati analia. Alipolia niliwaamsha wale wengine, nilikuwa nalala nalo mle ndani, kaambia cheki kuna kunguru hapo nje analia.
Okay.
Wakaniambia achana naye.
Okay.
Wamekuja kumuita bibi. Wamekuja kumuita bibi waondoke. Wewe achana naye, wewe lala.
Okay.
Usifuatilie mambo ambayo ufanyeje hayakuhusu.
Okay.
Nikasema sasa niliyokimbia nimekutana nayo tena huku. Tena huku ndo nimejiingiza kwenye mtihani mgumu sana.
Ah, ni hatari.
Ndio hivyo nilikuwa nimelala, lakini sikuweza kulala kwa ule muda.
Okay.
Sababu kunguru alikuwa analia. Alilia sana.
Analia nje pale pale.
Alilia sana.
Okay.
Ikafika muda akawa amenyamaza na nikasikia kimya tu.
Okay.
Sasa hivyo hivyo alikuwa anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka, kunguru analia sana pale, anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka.
Okay.
Ipo siku, kuna siku moja bibi aliniambia kuna sehemu nataka nikupeleke, kuna sehemu nataka nikupeleke.
Okay.
Yaani nikupeleke twende kwenye sherehe.
Akupeleke muone kwenye sherehe.
Kwenye sherehe nataka nikupeleke twende, kuna sehemu nataka nikupeleke, kuna sherehe.
Ndio.
Nikamwambia basi sawa, tutaenda, sio mbaya. Sasa siku hiyo kweli nimetoka kuchunga ng'ombe, nimewapeleka mpaka pale ni nyumbani, nimefika. Nilipofika akaniambia basi jiandae.
Okay.
Nikajiandaa, ilikuwa mida ya saa 8. Nilivyowaleta wale ng'ombe, sababu nilikuwa naleta saa 8 kama nilivyosema.
Ndio.
Nikafika nikajiandaa kabisa kabisa. Nikala. Nikamwambia nishamaliza kila kitu, akaniambia tulia sasa hivi hivyo. Na muda utapofika tutafanyeje? Tutaenda. Nikasema sio mbaya. Na kweli nilikuwa nimesubiria, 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 muda ukazidi kwenda tu.
Okay.
Ilikuwa saa 8, ikawa saa 10, ilikuwa saa 10, ikawa saa 11, ilikuwa saa 11, ikawa saa 3. Yaani masaa yakazidi kwenda. Nikimuuliza bibi, mbona muda unaenda hivi na nishajiandaa, tunaenda saa ngapi? Akaniambia
Ndio.
usiwe na pressure, tulie, tutaenda kwenye sherehe. Kwani una wahi sana? Nikamwambia nataka tu niende sababu kwenye sherehe sijawahi kwenda. Akaniambia basi sawa, tutaenda. Na kweli nilikuwa nimesubiria. Sasa mpaka ukafika muda wa kulala, bado hatujafanyeje?
Hamjaenda.
Hatujaondoka na bibi.
Okay.
Nikaa basi bibi, kwa nimemwaga ile usiku, nikamwambia basi bibi ngoja mimi nikalala. Akaniambia bado kidogo twende, sio kalale kama tunataka twende sasa hivi. Nikamwambia mbona usiku sasa hivi? Akaniambia sasa hivi ndio sherehe imeanza.
Okay.
Na kweli nilikaa pale nikamsubiri kama masaa mawili.
Okay.
Sababu ilikuwa muda huo ni saa 4.
Saa 4 usiku.
Saa 4 usiku.
Ndio.
Ilipofika kwenye mida ya saa 7 usiku.
Saa 7 usiku ndio mnaenda kwenye sherehe.
Akaniambia bana twende sasa, muda wenyewe umeshafika.
Okay.
Nikamwambia basi sawa twende, lakini mbona usiku sana? Akaniambia hapana, ndo muda wenyewe, sababu sherehe ndo inaanza sasa hivi, twende.
Okay.
Nikamwambia sawa, tukawa tumeondoka, tukaanza kutembea njiani, tunapiga story, tunaenda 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 tunaenda. Sasa tunaenda tukaanza kupita sasa, sio sehemu tena ya barabara.
Sio barabarani tena.
Tukatoka nje ya barabara, tukaanza kupita kwenye majaruba, tumepita kwenye majaruba, tumepita kwenye majaruba, hadi tukafika ni kama vile, kwa sababu kule ile eneo lilikuwa na misitu misitu sana.
Okay.
Kwa misitu sana. Tukafika sehemu fulani tukakuta uwanja yani ni mweupe, hamna kitu chochote. Yaani kama vile uwanja wa mpira unavyokuaga.
Okay.
Katikati ni mweupe afu huku ndo tukafika paka pale. Tukafika paka pale. Tulivyofika yani nilivyoingia tu eneo pale katikati, na kweli niliona kuna watu wana sherehe, lakini nilivyokuwa huku natokea naenda sikuweza kuona kitu chochote. Kipindi naenda pale sikuona kitu chochote, ndio ni peupe tu na ni usiku giza sana.
Haukuona kitu chochote.
Lakini nilipofika tu mpaka katikati pale, tulivyochukua tukaenda mpaka pale, nilikuta kuna watu wengi sana, kelele nyingi, kuna sherehe nini. Sasa nikamwambia bibi, mbona Ama mazingira kidogo yako tofauti. Akaniambia hapana, mbona kawaida.
Okay.
Mbona kawaida tu. Na kwa tumefika mpaka pale, tulikuwa tunakula nyama. Umeona tumefika. Nilikuwa nimekaa pale na mimi nikapewa nyama. Nilikuwa nimekula.
Ndio. Nyama za kawaida au?
Yani nyama ziko ni za yani ukiangalia nyama unaona kawaida.
Okay.
Tulikuwa kweli tumekuwa nimefika mpaka tulikuwa nimekula zile nyama. Sasa pindi nakula zile nyama, kuna mama alinifuata. Kwani mama alinifuata.
Okay.
Akaniambia nyama ni tamu, nikamwambia ziko vizuri tu, sio mbaya. Akaniambia haina shida kijana.
Okay.
Karibu sana, hapa ni nyumbani. Nikamwambia so mbaya sababu kama ni nyumbani hapa hamna shida. Tuko pamoja.
Okay.
Sasa nilivyozidi kula zile nyama, baadaye nilisikia watu wote yani pale pakawa pana utulivu.
Okay.
Yani pakatulia, yani pakawa
pana utulivu.
Pakawa pana utulivu kiaina yake pale, yani watu wakatulia.
Okay.
Nilivyokuwa naendelea jinsi nakula hizo nyama, palipokuwa kimya sasa. Nilivyokuwa na utulivu pale, watu kimya. Baadaye kuna mzee mmoja alikuja. Mzee mmoja alikuja ameshikilia fimbo akiwa na mabinti watatu.
Akiwa na mabinti watatu.
Wako nyuma yake.
Okay.
Akafika mpaka kwa yule bibi pale, ndio nimeenda naye. Bibi nilikuwa nakaa naye pale nyumbani.
Okay.
Akafika akamuuliza, ndio umetuletea kijana huyu?
Okay.
Akasema ndio, ni kijana wangu. Amekuja hapa nyumbani. Kama nilivyowaambia, tawaletea mgeni, mgeni mwenyewe ndio huyu. Baadaye yule mzee alicheka sana.
Okay.
Alicheka sana akasema huyu kijana amekimbia sana mpaka tena amejikuta amerudi, sababu kijana ishatukimbia. Ishatukimbia na karudi tena kwetu kwenye maya yetu.
Okay. Okay.
Sababu kijana ni wa kwetu.
Okay.
Nilishtuka, nilikotoka kule
yalikuwa ni yale yale.
Ni yale yale kumbe. Sababu wachawi wanawekaga chale, yani zile chale kila unapoenda
wanaweka chale.
Wanakuwekea chale. Hiyo chale inakuwa kama vile ni alama yao, kama vile kamera zao, yani kila utapoenda wachawi wanajua huyu ni wa nini, huyu ni wa kwetu.
Okay. Na wanavyochanja hizo chale wanaweka na dawa.
Chale zinakuwa
Kwa hiyo pale utakapoenda sehemu yoyote,
hata kama yani ukienda sehemu yoyote ya dunia
wanakuwa wanakuona.
Na kama ni mchawi yani kama ni mchawi akikuona tu anajua huyu ni wa kwetu. Sababu tunakuwa na zile chale mwisho kichawi. Kwa na mimi ndo nilikuwa nimechanjwa vile. Kwa kila nilikuwa anazunguka wananiona ni wa kwetu.
wanakuona,
Kwa maana hata nilivyotoka kule mwanzoni nilipoenda mpaka huku nilipoenda waliniona mimi ni wa kwao. Kaniambia kijana katukimbia, huyu ni wa kwetu. Basi wakampiga pale vigelegele. Baadaye bibi akaniambia basi turudi nyumbani.
Okay.
Turudi nyumbani, tukarudi. Sasa tulivyorudi nimuuza bibi, wale ni wakina nani? Wakaniambia nadhani unawafahamu kama ulivyosikia pale, sababu anasema wewe ni wa kwao na wewe ni wa kwetu kweli.
Okay.
Kaa na sisi sababu huku ndo nyumbani. Kule ulikokuwa unataka kwenda sio nyumbani. Nikamwambia hapana bibi, mbona mimi huko nimeshafanyeje? Nishatoka.
Okay.
Hilo mimi sifanyeje, sitaki tena. Nataka nikae na roho ya kipekee yangu, nataka nifanye mambo yangu.
Okay.
Huku mimi nimekuja kufanya kazi. So mama amenileta huko Kufanya kazi.
kazi.
Haya mambo mimi sihitaji tena. Kaniambia hapana, umeshakuja kwangu, utabaki kwangu na utakaa hapa nyumbani na utaenda popote, ni wa kwetu.
Okay.
Basi hivyo. Kwa ndio tulikuwa tumesharudi pale nyumbani. Basi sasa siku inayofuata nilikuwa nimeenda kuchunga ng'ombe, lakini toka nilikuwa nimeanza kufanya pale kazi, sikuweza kupewa mshahara wangu.
Okay.
Yaani nilikuwa nimefanya sana pale kazi. Nilifanya kazi kama miezi miwili.
Miezi miwili.
Miezi miwili.
Ndio.
Lakini sikuweza kupewa mshahara wangu.
Okay.
Sikuweza kupewa mshahara wangu mpaka ikafika stage sasa nikawa nikiomba mshahara Naambiwa si unakula bure hapa.
Kwamba unafanya kazi
Yaani nilikuwa nafanya kazi ya bila malipo.
ya bila malipo na ukidai mshahara wako.
Ya bila malipo. Nikidai mshahara, ananiambia hapa unakula bure kila kitu, tulia. Mshahara wako tutafanyeje?
Okay.
Tutakupa, usiwaze. Kwa una haraka gani?
Okay.
Nikasema sio na haraka gani, sababu na mimi kule ndiko toka nimemwacha mama, nitakuwa kidogo ni mjali.
Ndio.
Nikiomba hata simu kuongea naye, yani nakuwa nazungushwa, mizunguko inakuwa ni mingi sana. Kwa hiyo nilikuwa sipati muda wa kuongea na mama, kwa hiyo nilikotoka mamangu alionilea, nilikuwa siwezi kuongea naye, nilikuwa nafanya kazi pale.
Ndio. Ndio.
Kuna mambo fulani pale nilipokuwa nakaa sasa akaanza kufanyeje? Akaanza kubadilika.
Mambo kama yapi?
Yaani mambo yakaanza kubadilika. Hasa ndo ikawa ni mchezo wa kuja bibi ananigongea mle, tunafanyeje? Tunaondoka.
Okay.
Tunaondoka. Na pale tulikuwa tunaondoka sababu pale kulikuwa bibi watatu.
Wabibi watatu.
Alianza kunichukua mmoja.
Ndio.
Alianza kunichukua mmoja, tulikuwa tunaondoka. Na wale kumbe wale wote wako walikuwa kwenye kikundi kimoja.
Okay.
Walikuwa kwenye kikundi kimoja. Kwa hiyo fika kipindi wale wote wakawa wanakuja kufanyeje? Wananichukua, tunafanyeje? Tunaondoka. Tulikuwa tunaondoka usiku.
Okay.
Sababu nilikuwa nimeshaikataa, nikarudishwako tena.
Ulirudishwa tena.
Nikarudishwako tena.
Ah! Ni hatari.
Tulikuwa tunaondoka. Ikafika kipindi sababu mwanzoni kabisa bibi alivyonanilia aliniachiaga fimbo, nilikuwa nimefanyeje? Nimekataa, nimeenda kanisani, ehe.
Okay.
Sasa bibi akana nipa ungo, ananiambia bana, kaa kwenye huu ungo tuondoke.
Ungo gani? Huu wa kawaida?
Alikuwa ananipa ungo, ni ungo wa kawaida.
Huu wa kawaida.
Ni ungo wa kawaida. Lakini ule ungo, yani ule ungo unakuwa umewekewa dawa.
Okay. Unakuwa umewekewa dawa.
Umewekewa dawa.
Dawa gani hiyo?
Unakuwa umewekewa dawa, yani sababu zipo dawa nyingi sana.
Ndio.
Wachawi wanatumia dawa nyingi sana.
Okay.
Walikuwa wanaupaka dawa, umeona, nakaa pale, napewa na dawa zingine, tunaondoka.
Okay.
Na pale kwenye ule mji ndio ulikuwa mchezo wao ni ule. Na pale kuna watoto wengine ambao walikuwa wanafanyweje, wanashirikishwa kwa mambo ya kichawi.
Okay. Walikuwa wanashirikishwa.
Walikuwa wanashirikishwa kwa mambo ya kichawi.
Okay.
Tulikuwa tunaondoka, nikaanza tena kujikuta nimerudi kwenye hali ya mwanzoni. Tulikuwa tunaondoka, tunaenda kuanga.
Mnaenda kuanga.
Tulikuwa tunawanga. Yaani saa kuu tulikuwa nimefika, sasa tunaenda kuanga.
Okay.
Tulikuwa tunaenda tunaweza tukajibadilisha. Tukua kitu, tukua kiumbe chochote.
Mkajibadilisha. Okay.
Nilikuwa naweza kujibadilisha tukua hata paka.
Unajigeuza hata kuwa paka.
Kuwa paka.
Okay.
Tunafika kwenye mji wa mtu, tunaweza tukachukua, tunachukua unga, tunachukua mboga.
Okay. Okay.
Umeona, tunambadilishia.
Okay.
Tunachukua mboga, tunamwekea kitu, yaani tunachukua mboga tunaweza tukamwekea kitu chochote mle kwenye sufuria, sisi tukaondoka na mboga, tukachota unga tukamwekea hata mamichanga.
Okay.
Umeona.
Ah.
Tukawa tunaondoka tunaenda kuchukua vitu, tunafanya hivyo hivyo.
Ndio.
Yaani ndio ikawa ni mchezo wetu, na wale watoto wote tulikuwa walikuwa na mchezo, walikuwa na mchezo, walikuwa wameshashirikishwa kwenye mambo ya kichawi. Tulikuwa tunaenda hadi kanisa,
Na wale watoto na walikuwa na wenyewe ni wachawi. Okay.
tulikuwa tunaweza kwenda kanisani tukafanya, sababu makanisa, kila kanisa linakuta ina nguvu yake.
Okay.
Nyingine na Mungu, nguvu kweli ya kimungu. Mingine makanisa hayana nguvu ya kimungu. Tulikuwa tunaweza kwenda tukaenda kanisani, tukafika pale kama tunamtaka mtu fulani anatakiwa aende twende tukamtoe kanisani mle mle, sababu kule kulikuwa kuna wachungaji ambao tulikuwa nao.
Okay. Okay. Yaani wachungaji wa kanisani mlikuwa mnashirikiana nao.
Tulikuwa nao wachungaji mle mle tulikuwa nao.
Ah. Okay.
Kwa hiyo tunaweza tukafika pale tukamwambia, tuko na ishara tukampa, yeye akawa mwenyewe anaielewa sababu alikuwa ni wa kwetu.
Okay.
Akabana tunamtaka mtu fulani yuko hivi na hivi. Muona, tukafika kwa yule mtu, tukifika kweli pale kanisani tunamchukua mtu wetu.
Mnamchukua.
Tunaweza tukamchukua tukamtoa tu mle kanisani, tukamtoa au akadondoka na majini pale.
Okay.
Katika kudondoka na mapepo pale kwenye mapepo, sasa sisi tukajikuta tumemchukua yule, tumeacha kasha pale pale, au akatoka nje, ile kutoka nje ya kanisa ameshaondoka, akagongwa na pikipiki au na gari akawa amekufa pale pale.
Ah.
Ndio ilikuwa michezo zetu.
Ah.
Tunaweza kuwa tukajibadilisha tukawa mjusi, tukawa mende, tukawa sisimizi.
Ndio. Okay. Okay.
Yaani hadi kwenye ukuta nilikuwa yani nilikuwa naweza kupanda kwenye ukuta.
Okay.
Kwenye ukuta wa nyumba naweza nikapanda, naweza nikafanya kitu chochote.
Okay.
Nilikuwa na nguvu sana.
Okay.
Sababu yule bibi niliokuwa nao pale nyumbani, wale wazee walikuwa ni wakubwa.
Ndio. Walikuwa ni wakubwa.
Walikuwa ni wakubwa sana. Yaani wenyewe ndio walikuwa wale magwiji.
Walikuwa ni magwiji.
Walikuwa ni magwiji.
Yaani wameanza kazi zamani mno hiyo.
Walianza kazi zamani.
Ndio.
Kwa makanisa mengi sana tulitembea na tuzunguka nao sababu walikuwa na nguvu sana.
Okay.